Biblia zetu, Yakobo mlango wa 4 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 10. James 4 kuanzia mstari huo ni wa 5 mpaka mstari wa 10. Ikiwa sote tumefika pale, nitaweza kusoma. Wacha nianzie 4. Ninyi wanaume na wanawake wazinzi, hamjui ya kwamba urafiki na dunia ni uadui na Mungu? Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kuwa rafiki wa dunia hufanyika adui wa Mungu. Au mwadhani kwamba maandiko yanasema bure kuwa huyo Roho ambaye Mungu amemweka ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu? Lakini yeye hutupatia neema zaidi. Hii ndiyo sababu maandiko husema, Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu ninyi wenye nia mbili. Huzunikeni, ombolezeni na kulia. Kicheko chenu na kigeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa huzuni. Jinyenyekezeni mbele za Bwana, naye atawainua. Tunakushukuru Baba Mungu wetu hata kwa baraka hii kuu ya kuweza kuja kwako, kukukaribia, hata kujua yale yaliyo mapenzi yako. Tunakushukuru kwa baraka hii kuu hata kwamba kupitia kwa mwanao Yesu Kristo tunao ujasiri wa kuja kwako na kukuomba, tukijua ya kwamba utayasikia maombi yetu kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Na hivyo basi tunapoenda kutazama yale unayosema katika neno lako kuhusu jinsi ambavyo mioyo yetu inapaswa kukua, kuhusu jinsi ambavyo hata tunapaswa kukukaribia wewe Mungu Baba yetu, tunaomba ya kwamba Roho wako ataweza kutufahamisha, kutufundisha na kutuonyesha kwa lugha iliyo rahisi sisi kuelewa yale unayoyasema katika neno lako. Na zaidi ya hiyo, tupe mioyo iliyo tayari hata kutii na kuishi kulingana na neno hili lako. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Jumapili iliyopita tuliweza kutazama jambo moja kwa urefu sana, na hiyo ilikuwa jinsi ambavyo nia zetu huchangia maombi yetu hata wakati mwingine tunapoomba yasisikiwe naye Mungu. Na tukaweza kuona jinsi ambavyo tamaa za dhambi zilizoko ndani ya mili hii yetu kwa wakati mwingi zinaweza kutuvuta hata kuomba yale ambayo si kwa utukufu wake Mungu. Na ni vita vinavyoendelea kila siku, kwa sababu mwandishi alisema kuwa tunatamani lakini hatupati, na kwa hivyo tunaua. Akaendelea na kusema jinsi ambavyo hata tunapotamani na kupata, samahani, mstari huo wa pili, mnatamani hampati, kwa hiyo mwaua. Mwatamani kupata lakini hampati vile mnavyotaka, kwa hiyo mnajitia katika magomvi na mapigano. Tuliona jinsi ambavyo hizi tamaa za dhambi ambazo ziko ndani ya miili yetu, na niliweza kupeana wote wale waliookolewa na wale ambao hawajaokolewa, jinsi ambavyo kuna vita vinavyoendelea ndani ya mioyo yetu, ndani yetu sisi. Na ikiwa basi tutaweza kukubali kuomba au kutaka yale ambayo tamaa ya mioyo yetu inataka, basi itakuwa hata kinyume na mapenzi yake Mungu. Na siku hii ya leo ningependa tuweze kuzingatia kuanzia haswa mstari wa 6, na tutaweza kutazama makundi mawili ya watu, wale walio wanyenyekevu na wale wanaojiinua au wenye kujisifu au wenye kiburi. Na tutaweza kutazama ni nini ambacho Mungu anasema kuhusu makundi haya mawili, na ni wapi kati ya haya makundi mawili ambao Mungu anaweza kuwasikia, ambao hata Mungu anaweza kukaribia karibu nao. Na huo mstari wa 6, jinsi ambavyo tumeanza kwa kusoma, tumeona jinsi ambavyo mwandishi Yakobo anaanza na kusema yeye Mungu hutupatia neema zaidi. Na hii ndiyo sababu maandiko yanasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Tutazame na kuona jinsi ambavyo Mungu anahusika ama anahusiana na wale wenye kiburi, na jinsi ambavyo Mungu anahusiana na wale walio wanyenyekevu. Na kiburi hiki ambacho tutatazama haitakuwa kama ile kawaida tu, mtoto huyu ana kiburi hajasikia kile ambacho nimesema. Tutaona kiburi hiki ni zaidi ya jinsi ambavyo kila wakati tunajua mtu aliye na kiburi. Na hivyo Yakobo anaanza na kutueleza kwamba Mungu huwapinga, Mungu hahusiani, au Mungu hana ushirika, au Mungu hataki lolote kufanya na hawa walio na kiburi, waliojikuza, waliojiinua, wanaoona kwamba wako sawa kwa wenyewe. Hawa Mungu anapingana nao. Hawa ni wale ambao wanakataa ukweli wa neno la Mungu katika mioyo yao na katika mapenzi yao. Ni wale ambao wanaongozwa na tamaa zilizo ndani yao na kuona kwamba kile wanachotaka ndicho kilicho sawa, lakini kile ambacho Mungu anahitaji kutoka kwao hiki ni cha kuwanyima raha fulani au baraka fulani. Hawa ni wale ambao wanapingana na sheria za Mungu katika tamaa zao. Mungu akisema kwamba usiibe, basi unaona kwamba kuna kitu kizuri hapa na unakitaka. Wanapingana na sheria hizi za Mungu. Akisema kwamba usitamani, hilo ndilo ambalo tamaa zilizoko ndani yako inakusukuma kufanya. Hali ya huyu ambaye amejiinua au walio na kiburi au waliojikuza, na hawa wanapingana na Mungu. Na hivyo basi Mungu anakuwa kama yule aliye katika vita na watu wa namna hii, aliye katika vita na watu wa namna hii, na hivyo watu hawa wanakuwa kama adui zake. Hawezi kupingana na yule ambaye ni rafiki yako. Hawezi kuwa katika vita na yule ambaye ni rafiki yako. Na hivyo watu hawa kwa kujiinua, kwa kujikuza, kwa kuwa na kiburi hiki, wanakuwa adui zake Mungu. Wanakuwa waasi, wale ambao hawataki chochote ambacho Mungu anasema. Wanakuwa wale ambao hata wanapinga utawala wa Mungu, kwa sababu mioyo yao inawaonyesha kwamba, au tamaa zao zinaonyesha kwamba wanaweza kufanya jambo fulani hata kama ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kutoka ndani ya mioyo yao wanaona kwamba wakifanya jambo hili hata kama Mungu amekataza, hiyo ni sawa kwao. Hali hiyo ya kujiinua, hali hiyo ya kujikuza na kuwa na kiburi. Na ni jambo la kutisha zaidi kujua kwamba yeyote aliye katika hali hii ni adui yake Mungu. Ni jambo la kutisha kwa sababu tutaona huyu Mungu ni wa namna gani. Na huyu Mungu tutakapoona ni wa namna gani, tutaona kwamba si jambo ambalo yoyote kati yetu anaweza kupenda kuwa adui wake.
Si jambo ambalo yeyote kati yetu anaweza kutaka kuhusishwa kama yule ambaye ni muasi. Na pili, tutazame hawa walio wanyenyekevu, Mungu anawafanyia nini? Hawa walio wanyenyekevu, Yakobo anasema, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Tofauti na Mungu kuwapinga hawa wenye kiburi au wenye kujiinua, hawa walio wanyenyekevu tunaona Mungu anawapa neema, baraka fulani ambayo watu hawa labda hata hawastahili. Mungu anawapa neema hawa walio wanyenyekevu. Na hivyo tofauti na ile aibu ambayo hawa wenye kiburi, wenye kujiinua wanapata, hawa wanapata neema zaidi. Na hawa wanyenyekevu wanapata neema hii kwa sababu kwanza wametambua uhitaji wao au upungufu wao wa neema hii. Hauwezi kutaka kitu ambacho haujaona kwamba hiki kitu ninakihitaji. Ikiwa kwamba kama kanisa hatuoni umuhimu wa kununua televisheni hapa ili tuweze kusoma, hatutanunua. Na hivyo basi hakuna yeyote kati yetu anayeweza kutamani kitu ambacho anaona hakitamsaidia. Hawa walio wanyenyekevu wanatambua ya kwamba wana upungufu. Hawa walio wanyenyekevu wanaona ya kwamba wanapigana vita na dhambi kila wakati, na hivyo wanahitaji neema yake Mungu ili kupigana na dhambi hii kwa hali inayostahili. Na hivyo basi wanaitamani, wametambua uhitaji wao wa neema hii, wanaomba Mungu aweze kuwapa neema hii hata katika vita vyao na dhambi. Na Mungu anapowapa neema hii, hata wanakuwa wenye kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyowapa. Hivyo basi baada ya kutazama hawa wawili na kuona ni watu wa namna gani na ni jinsi gani ambavyo Mungu anahusika na watu hawa, sasa ningependa tuweze kutazama kitu ambacho Yakobo anasema kuanzia huo mstari wa 7 hadi wa 10. Na anazungumzia jambo ambalo tutakapotazama huo mstari wa 10, ni kama anatuonyesha ni vipi ambavyo tunapaswa kukua ili tuweze kupata neema hii kutoka kwake Mungu. Au ni nini ambacho kitadhihirisha kwamba kweli sisi ni wanyenyekevu bali si wale wenye kujiinua. Na anapoanza kuongelea watu hawa au sifa za hawa walio wanyenyekevu, anaanza na kuambia basi mtiini Mungu. Ni kama amri, mtiini Mungu. Na hauwezi kumtii mtu kama haujatambua huyu mtu ni wa namna gani na anapaswa napaswa kumtii kwa namna gani. Huo mstari wa 7, basi mtiini Mungu. Na jukumu au sifa moja ya wale ambao ni wanyenyekevu ni wale ambao wanaishi maisha ya unyenyekevu ya kumtii Mungu kwa ukamilifu kwa kila jambo. Na hili linatokana na hao kutambua kwamba huyu Mungu si tu Mungu kama jinsi ambavyo kila mtu anajua kwamba ni Mungu, bali hili linatokana na hao kujua huyu Mungu kama kwanza muumba wa vitu vyote, huyu Mungu kama mfalme, huyu Mungu kama mtawala wa vitu vyote, huyu Mungu kama yule ambaye atahukumu ulimwengu wote, huyu Mungu kama yule ambaye ataweza kumpa kila mtu kulingana na matendo yake, hakimu wa kweli. Na hivyo basi linaanza na kutambua huyu Mungu kama mfalme, Bwana na mtawala wa vitu vyote, kutambua kwamba kila kitu kiko chini yake, chini ya utawala wake na chini ya mamlaka yake. Hata sisi wanadamu tuko chini ya utawala na mamlaka yake Mungu.
Hivyo basi hatuwezi kusema kwamba njia hii ndiyo ambayo tunaona kuwa sawa na hivyo twende katika njia hii. Inakuwa ya kwamba kama wale walio chini ya mtawala wanafuata ile amri ya mtawala huyu wao, na ndiposa wanaweza kunyenyekea na kumtii huyu Mungu. Ningependa tuweze kutazama maneno ambayo Daudi aliweza kusema kuhusu huyu Mungu, na hayo yataweza tu kutuonyesha ukuu wake Mungu na hata kutufanya katika mioyo yetu kuweza kutaka kumtii huyu Mungu na kunyenyekea kwake baada ya kutambua ukuu wake. Mnakumbuka kwamba Daudi alitaka sana kuweza kumjengea Mungu hekalu, lakini Mungu akamweleza kwamba kwa sababu alikuwa amemwaga damu nyingi, mtoto wake Suleimani ndiye ambaye angeweza kutengeneza hekalu lile. Na hivyo basi Daudi aliweza kufanya jambo kwanza la kuweza kuandaa au kutayarisha shughuli hiyo ya kutengeneza hekalu hilo baadaye. Na ilikuwa kwamba watu waliweza kuleta vitu ambavyo vilihitajika kwa ajili ya kulitengeneza hekalu lile. Na waliweza kuleta vitu vingi, dhahabu, mawe na vitu vyote ambavyo vilihitajika kwa ajili ya kulitengeneza hekalu hili. Na hivyo basi baada ya vitu hivi vyote kuletwa, Daudi aliweza kufanya ombi fulani kwake Mungu. Na katika ombi hili Daudi aliweza kusema mambo kuhusu Mungu ambayo yanadhihirisha ukuu wake, utawala wake, ufalme wake. Na hayo ni ya kutufanya hata sisi kumtii na kunyenyekea. Tazame Mambo ya Nyakati kwanza, au kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, mlango huo wa 29 kuanzia mstari huo ni wa 10, kwa Kiingereza First Chronicles. Mambo ya Nyakati mlango wa 29 kuanzia mstari huo wa 10. Baada ya haya yote kuletwa kwake Daudi, na sasa mstari wa 10, Daudi akamhimidi Bwana mbele ya kusanyiko lote akisema, uhimidiwe wewe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu, tangu milele hata milele. Ukuu na uweza ni vyako e Bwana, utukufu na enzi na uzuri, kwa kuwa kila kilicho mbinguni na duniani ni chako wewe. E Bwana, ufalme ni wako, umetukuzwa kuwa mkuu juu ya yote. Utajiri na heshima vyatoka kwako. Wewe ndiwe utawalaye vitu vyote. Mikononi mwako kuna nguvu na uweza kuinua na kuwapa wote nguvu. Sasa Mungu wetu, tunakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Tunapotafakari maneno haya ya Daudi akiweza kuzitambulisha sifa za huyu Mungu, utaweza kuona kwamba si yule ambaye yeyote kati yetu angependa kuwa adui yake. Si yule ambaye yeyote kati yetu angependa kuwa upande tofauti au kando na yeye, kwa sababu anamweleza kama yule aliye mkuu na uweza na mwenye uweza wote. Uweza huu ambao aliumba ulimwengu huu, uweza ambao hata ulimwengu huu unashikiliwa naye Mungu, na utukufu na enzi na vyote, hata ufalme, vyote ni vyake. Tunapotambua sifa za huyu Mungu, tunaweza kumtii na kunyenyekea kwake jinsi ipasavyo. Na hata Yesu Kristo mwenyewe anatambulishwa kama mfalme wa wafalme. Na hivyo basi Yesu Kristo kama mfalme wa wafalme ni yule ambaye pia anastahili kutiiwa, ambaye tunastahili kunyenyekea kwake. Na haswa ni mfalme wa wale ambao ameweza kuokoa.
Maandiko hayo bado yanasema kwamba ipo ameinuliwa na ipo siku ambapo kila mmoja wetu au kila goti litapigwa kwake na kusema kwamba kweli Yesu ndiye Bwana. Wale ambao watakuwa wameweza kuokolewa watasema hivyo kwa furaha ndani ya mioyo yao, lakini hawa ambao hawatakuwa wameweza kuokolewa itakuwa jambo la huzuni kabisa, kwa sababu watasema Yesu ndiye Bwana na kuelekea kuzimu milele yote. Na hivyo basi tuna jukumu la kuweza kumwabudu huyu Mungu, kumtii huyu Mungu na kunyenyekea kwake, na hata kufanya kila kitu kwa utukufu wa jina lake peke yake. Hata jinsi ambavyo tuliona kuhusu maombi yetu, tunapotambua sifa za huyu Mungu, basi kile ambacho tutaomba kitakuwa kile cha kuweza kuleta utukufu kwa jina lake Mungu. Tukitambua hili, hata kuomba kwetu kutakuwa si ili tuweze kufurahisha tamaa zetu, tamaa za dhambi zilizoko ndani yetu, lakini tutaweza kuomba ili kwamba kulitukuza jina hili lake Mungu. Na kunyenyekea huku na kutii huku ambako tunaweza kuona hapa kunatokana na sisi jinsi ambavyo nimeweza kueleza, kutambua kwamba huyu Mungu kwa kuwa ana sifa kama hizo, tuna jukumu la kuweza kumtii na kunyenyekea kwake. Lakini pia inatokana na sisi kutambua ya kwamba huyu Mungu licha ya kwamba ni mkuu, mfalme wa wafalme na aliye na uweza wote, hata tuangamiza sisi tulio ndani ya mwanae Yesu Kristo. Kwamba tunakuja kwake na kumwabudu au kumtukuza tukijua ya kwamba sasa tumefanyika wana wake, sasa tuna amani naye, na hivyo hatukuji kwa hofu ya yule mtawala ambaye atatuangamiza, bali tunakuja hata kwa mioyo iliyonyenyekea kwa Mungu aliye mfalme wetu, Mungu hata aliye baba yetu, kupitia kwa Yesu Kristo. Na ni kama mtoto anapomwendea baba yake. Ikiwa hivi leo mtoto wa rais atamwendea baba yake, hatamwendea kama jinsi ambavyo yoyote kati yetu hapa atamwendea, kwa sababu ni mtoto wake. Licha ya kuwa huyu ni amiri jeshi mkuu na yeye ndiye ambaye neno lake ndiyo mwisho katika nchi hii, mtoto huyu, kwa sababu huyu ni baba yake, anaweza kumwendea baba yake hata kwa furaha, si kwa hofu. Hofu hii itatokana na wale ambao huyu Mungu hao uhusiano wao hauko sawa, ni maadui naye Mungu. Na hivyo basi wakati wowote wanapokuja kwa Mungu au wanaposikia kuhusu huyu Mungu, inakuwa yenye kuleta hofu ndani yao. Lakini tuweze kutazama jambo lingine na kuona jinsi ambavyo ndiyo Mungu ni mtawala, ni mkuu na utukufu wake ni mkuu, lakini jinsi ambavyo hata mchungaji aliweza kusema, shetani huweza kupiga vita vikali zaidi yeyote kati yetu kumtii huyu Mungu na kunyenyekea kwake. Hata jinsi ambavyo amesema, hata kusoma neno la Mungu peke yake, shetani anapinga kwa zaidi, kwa nguvu zake zote, kwa sababu anajua mtu anapojua Mungu huyu ni wa namna gani, mtu anapokuja na kutambua hali yake, hataweza kuendelea tena katika ile hali ya dhambi, hali ya kupendeza tamaa za dhambi zilizoko ndani yake. Na hivyo basi shetani hupinga vikali utiifu huu na unyenyekevu huu kwa Mungu. Na hivyo tunapojua hili, tuna jukumu la kumpinga kwa umakinifu mkuu zaidi, jinsi ambavyo Yakobo anaweza kusema huo mstari wa 7 sehemu ya pili, Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7, mpingeni shetani naye atawakimbia. Naona kuna jukumu hapo la kumpinga huyu shetani. Ikiwa kwamba tutaendelea kukaa pale naye, Basi naye pia ataendelea kuwa pamoja na sisi. Lakini tukimpinga tunaambiwa kwamba naye atakimbia. Na tuweze kutazama mambo fulani kuhusu huyu shetani na kutazama ni kwa nini tuna jukumu la kuweza kupingana naye kwa umakinifu mkuu. Huyu shetani, jambo la kwanza ni kwamba tayari amekwisha kuhukumiwa. Tofauti na sisi wanadamu ambao Yesu Kristo alikuja si ili kuhukumu bali ili wote wanaomwamini wapate uzima wa milele. Shetani tayari amekwisha kuhukumiwa. Hana nafasi nyingine tena ya kutubu. Na hivyo basi, kwa sababu hii ndiyo hali yake, tunaona ya kwamba kazi yake itakuwa kupinga yale ambayo Mungu anasema, kupinga hawa ambao ni wa Mungu, kwa sababu hana nafasi katika urithi wa wale ambao ni wa Mungu. Yesu Kristo alipokuwa akiwaambia wanafunzi wake kuhusu kuja kwa Roho wake Mtakatifu katika Yohana 16 na mstari wa 11, aliweza kuonyesha jinsi ambavyo huu Roho Mtakatifu angekuja na angefanya kazi fulani, angeweza kuudhibitishia ulimwengu mambo fulani. Ya kwanza ilikuwa kuhusu dhambi, ya pili ikakuwa kuhusu haki, na ya tatu ikakuwa kuhusu hukumu. Na Yesu Kristo alipozungumzia kuhusu hukumu hiyo, alisema Roho Mtakatifu angeweza kuudhibitishia ulimwengu kuhusu hukumu hii, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu, huyo ni Shetani, amekwisha kuhukumiwa. Hiyo ndiyo hali ya Shetani. Hana nafasi tena ya kuweza kutubu au kuja kwake Mungu. Na hivyo basi milele yote ataishi kumpinga Mungu na kupinga wale ambao ni wake Mungu. Na Yesu Kristo aliweza kusema kuwa Shetani kazi yake kuu ni kuja ili kuiba, kuua na kuangamiza. Hiyo ndiyo kazi yake kuu. Na anafanya hivi kwa njia ya udanganyifu. Wakati mwingine anaweza kuja kama malaika wa nuru, lakini jinsi ambavyo tutaona, wakati mwingine anakuja kama simba agurumaye. Anakuja kama malaika wa nuru kwa kutuonyesha jambo fulani ambalo ndio ni dhambi, lakini anatuonyesha kana kwamba uzuri wake. Tunakumbuka katika shamba la Edeni, tunda lile Mungu alikuwa amekataza wasiweze kula, lakini shetani anakuja na kujaribu kuambia mambo mazuri kuhusu lile tunda ambayo hayakuwa kweli, kwamba Mungu ni kama hataki mkuwe kama yeye. Kuna kitu ambacho Mungu ameshikilia kutoka kwenu. Mkiendelea kumtii huyu Mungu hamtapata baraka hii. Kuna baraka fulani ukikataa kufanya jambo hili. Anakuja kama malaika wa nuru, lakini kwa wakati mwingine kama pia simba agurumaye. Tunapotazama katika Petro wa kwanza, kitabu kinachofuata tu pale Yakobo, mlango huo wa 5 kuanzia mstari wa 8 hadi 9. Petro wa kwanza mlango wa 5 kuanzia mstari wa 8. Anasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, maana adui yenu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ili apate kummeza. Mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kwamba mateso yayo hayo yanayowapata ndugu zenu, mateso yayo hayo yanawapata ndugu zenu pote duniani. Tunaona jinsi ambavyo Petro hapa sasa anatueleza shetani huyu kama adui yetu, si rafiki. Hata anapokuja kama malaika wa nuru ni adui. Na kwa sababu ni adui, Petro anaweza kutuambia kwamba yeye yuko kama simba angurumaye akizunguka zunguka akitafuta yule wa kummeza. Hata hivi sasa katika mawazo yetu, Anaweza kuwa akizunguka zunguka akisema ya kwamba ndio hilo analosema ni kweli, lakini unaweza kuendelea tu katika hali hiyo. Na hiyo ni kwa sababu shetani tayari hukumu yake iko, wakati wake ni mchache, na hivyo anatafuta wengi na wengi ambao wataenda naye katika hukumu. Hata anapojaribu kuonyesha jambo fulani kuwa zuri, mwishowe tunaona ya kwamba ni kuangamia. Alipoongelea tunda hilo kuwa kama lenye kuwapa hawa, kuwafanya kuwa kama Mungu, mwishowe aliwafanya kuasi dhidi ya Mungu. Na ndiposa iliweza kusema kwamba kifo kiliweza kuingia ulimwenguni, mwanadamu akaweza kutenganishwa na Mungu. Lakini shetani alikuwa amesema nini? Tutakuwa kama Mungu, mkila tunda hilo mtakuwa kama Mungu, mkijua mazuri na mabaya. Lakini mwishowe ilikuwa mauti na kuangamia. Na hivyo basi vita vyetu na shetani ni vya kila siku, na hivyo tunapaswa au tuna jukumu la kuwa waangalifu, wenye kiasi na kumpinga huyu shetani tukiwa thabiti katika imani yetu, jinsi ambavyo Petro amesema katika mstari huo wa 9. Tuko vitani kupigana na huyu shetani ambaye kila wakati anavizia vizia wale ambao ataweza kuwaleta kwake. Na hii au tunaweza kupigana vita hivi ikiwa tu tumeweza kuvaa ile silaha ya Mungu. Hatuwezi kupigana vita hivi na shetani ikiwa kwamba tunategemea nguvu zetu sisi wenyewe. Tumeona jinsi ambavyo hawa walio wanyenyekevu wanatambua upungufu wao na uhitaji wao wa neema hiyo ya kuweza hata kupingana na huyu shetani. Na Paulo katika Waefeso 6 anaweza kutuambia jinsi ambavyo tunapaswa kupigana na huyu shetani, si tu kwenda vitani kiholela holela. Anatuambia tuweze kuvaa silaha hiyo ya Mungu. Waefeso 6 kuanzia mstari huo wa 10, nitasoma tu mistari michache. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Uhodari huu tunaambiwa ukuwe katika Bwana na uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi. Hatuwezi kusema ya kwamba tukiwa bado hatuko ndani yake Mungu tunaweza kupingana na shetani. Jinsi ambavyo iliweza kusemwa asubuhi, tusipotambua kwamba tumekufa katika dhambi, si kwamba tuko katika hali mahututi au sisi ni wagonjwa wadhaifu, la hasha, tumekufa katika dhambi. Tusipotambua hivyo tutajidanganya, na hivyo basi kwenda katika vita hivi na hiyo nguvu kidogo ambayo tunafikiri tunayo, na hivyo tunaanguka katika dhambi. Lakini tunapojua hali yetu halisi kwamba tumekufa katika dhambi na tunahitaji tena kuletwa au kupewa uzima ili kwamba tuweze kuwa hai, ili kwamba tuweze kupingana na huyu shetani, itakuwa vigumu sana. Na ni jambo la baraka sana au la furaha kwa yoyote ambaye ameokolewa kujua ya kwamba ule uweza au ile nguvu ambayo ilimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu naishi ndani ya hawa ambao ni Wakristo. Na hivyo basi ndiposa wanaweza hata kupingana na hila hizi za mwovu Ibilisi. Anaweza kusema kuhusu silaha hizi zote ambazo watu wanapaswa kuzivaa. Na hivyo kuanzia mstari wa 13 hivi: kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkiisha kufanya yote simameni imara. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni. Mshipi huu ambao tunajifunga kiunoni ni kweli, na kuvaa dirii ya haki katika kifua chetu. Dirii ya haki kifuani, nayo miguu yenu ifungiwe utayari tuupatao kwa Injili ya amani. Zaidi ya hayo yote, twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Vaeni chepeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tunaona ya kwamba katika vita vyetu na shetani ni vita ambavyo tunapaswa kuvichukulia kwa umakinifu zaidi ili kwamba tuweze kuvishinda vita hivi. Na Yakobo anaweza kutuonyesha jambo katika sehemu hiyo ya mwisho kuanzia mstari wa 8 hadi 10, jinsi ambavyo tunapaswa kuja kwake Mungu kwa unyenyekevu. Ni vipi ambavyo tunaweza kuja kwake huyu Mungu kwa unyenyekevu? Na katika mstari huo wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Anaanza na kutuambia kwamba tuna ile kama ruhusa au nafasi ya kumkaribia Mungu. Licha ya kuona ukuu huu, utukufu huu wa Mungu, jinsi alivyo mtawala wa vyote, tunaona ya kwamba bado tuna baraka hii ya kumkaribia. Hata mwandishi wa Waebrania anasema ya kwamba tuweze kukikaribia kiti chake cha enzi ili tuweze kupata rehema na neema ya kutusaidia katika mahitaji yetu. Na hivyo basi, jambo ambalo Mkristo yote anapaswa kutambua ni kwamba tuna baraka ya kuweza kumkaribia huyu Mungu kwa ujasiri ili tuweze kupata rehema na neema ya kutusaidia katika hata upungufu huu wetu. Na kukuja huku kwake Mungu, kukuja huku kwetu kwake Mungu ni kupitia tu kwa Yesu Kristo, ambaye kwanza ameweza kuondoa ule ukuta uliotutenganisha na huyu Mungu, ambaye ameweza kutolewa kama dhabihu ya dhambi zetu na kuondoa ile ghadhabu ya Mungu juu yetu kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo ambaye ameweza kuleta amani sasa kati yetu na Mungu, ndiposa tunaweza kumkaribia. Unajua, hata wakati mwingine huyu mtoto wa rais tuliyezungumzia, ikiwa kwamba amemkosea rais, hataenda pale kwa hali yoyote tu hivi, kwa mchezo mchezo hivi, atajua kwamba ndiyo ni baba yake, na pia ile hofu ya kwamba ni rais itakuwa ndani yake. Na Mungu ameweza kutupa Yesu Kristo ambaye tunaweza kuja kwake kupitia kwa huyu Yesu Kristo. Na tunaweza kumkaribia huyu Mungu kupitia kwa zile njia za neema ambazo Mungu mwenyewe ameweza kupeana. Maombi, jinsi ambavyo tuliona, neno lake, kulisoma neno hili, kushiriki na wengine jinsi ambavyo tunafanya hivi sasa, na hata utiifu kwa yale maadilifu ambayo Mungu ameweza kusema kama kushiriki meza ile ya Bwana. Na jambo la pili, baada ya kutazama kwamba tuna ile baraka ya kuweza kumkaribia Mungu, tunapaswa kutambua ya kwamba Mungu ni mtakatifu, na hivyo basi hatuwezi kuja kwake kiholela holela. Hatuwezi kuja kwake bila kuzingatia hali yetu ya uchafu ya dhambi. Tunapotambua huyu Mungu ni wa namna gani, hata kukaribia kwetu kwake kutakuwa kwanza sisi kujichunguza, kujiangalia kwanza kabla ya kuja kwake. Hatutakuja kwake kimchezo mchezo tu hivi. Ndiposa Yakobo anasema kwamba mikono yao iwe safi. Itakaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi. Msije kwake kwa kutojali ya kwamba nyinyi ni watenda dhambi. Itakaseni mikono yenu. Hata Paulo aliweza kusema katika barua yake ya kwanza kwa Timotheo mlango wa 2 mstari wa 8 kwamba anapoambia wanaume wainue mikono yao, anawaambia kwamba pasipo hasira wala kugombana, kwamba hata tunapomuinulia Mungu mikono hii yetu Kwanza hatazami mikono hii, anatazama hali ya mioyo yetu. Tunaweza kumuinulia mikono yetu, lakini bado tunaendelea kufurahia katika dhambi zetu. Na hivyo basi tuweze kumkaribia hata kwa kujua kwamba dhambi ambayo bado iko ndani yetu ni chukizo machoni pake, na hivyo tunamhitaji aweze kutushafisha kutokana na uchafu wa kila namna. Na pia anaendelea na kusema kwamba mioyo iliyo safi kutokana na nia mbili, mioyo ambayo haina nia mbili tena. Wimbo ambao huwa tunapenda kuimba, huna nia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Kwamba mtu huyu sasa, au huyu ambaye ananyenyekea na kumtii Mungu kwa kweli, ametambua ya kwamba kuabudu kwake na kila kitu chake anachokifanya ni kwa huyu Mungu peke yake. Hata kuwa rafiki wa ulimwengu na tena kutaka kuwa rafiki wake Mungu. Tuliona ya kwamba urafiki na ulimwengu ni uadui na Mungu. Na hivyo basi tunapomkaribia Mungu tuweze kuomba ya kwamba tuweze kumkaribia kwa mioyo iliyo safi kutokana na nia zozote mbili. Mioyo ambayo ina nia moja tu, na hii ni nia ya kumpendeza Mungu na kuweza kuleta utukufu kwa jina lake. Na tunapotamatisha, anaweza kusema ya kwamba tuweze kumkaribia pia kwa kuhuzunika, kuomboleza na kulia, na haswa hii ni kwa ajili ya dhambi zetu. Tukijua jinsi ambavyo dhambi hizi zetu ni chukizo sana machoni pake, tukijua kile kilichomgharimu Mungu wokovu wetu, tukijua jinsi ambavyo ilichukua mwana wa pekee wa Mungu kuweza kufa kifo cha aibu kwa ajili yetu, kuweza kuona jinsi ambavyo hata katika dhambi zetu tunamhuzunisha Mungu, tunahuzunisha Roho wake. Na si sisi tu peke yetu, bali hata kuhusu dhambi iliyoko katika ulimwengu. Tunapaswa kuhuzunika na kuomboleza na kulia haswa kuhusu juu ya dhambi zetu na hata dhambi za wengine. Na jinsi ambavyo Mtume Paulo aliweza kusema ya kwamba huzuni ya kimungu au huzuni itokayo kwa Mungu inaleta toba, na toba hiyo mwishowe inaleta uzima. Lakini ile huzuni au kulia kwa ulimwengu mwishowe ni mauti tu. Katika waraka wake wa pili kwa Wakorintho mlango wa 7 na mstari wa 10. Na hivyo basi tunapaswa kutambua ya kwamba Mungu anatazama mioyo iliyonyenyekea na kubondeka mbele zake, na mioyo kama hii Mungu hata idharau. Jinsi ambavyo Daudi aliweza kusema, moyo unaotambua hali yake, uhitaji wake, upungufu wake, uhitaji wa neema hiyo ya Mungu, mioyo kama hiyo Mungu hata idharau. Na wale wanaokuja kwake Mungu kwa unyenyekevu na utiifu, huku wakitambua utakatifu wake na wakitambua dhambi zao na wanaziungama katika Yesu Kristo, hawa wanatumaini na hakikisho la Mungu kuweza kuwakaribia na kuweza kuwainua. Kwamba watakapomkaribia Mungu wanatumaini na ujasiri kwamba Mungu ataweza kuwakaribia na kuweza kuwainua. Na ndiyo ni kweli kwamba Mungu anaishi mahali palipoinuka na patakatifu, lakini anaishi pia na yeye aliye na roho iliyotubu na mwenye roho ya unyenyekevu. Ataweza kuzihuisha, kuweza kuzivuvia au kuweza kuzipa tena nguvu roho hizi zilizonyenyekea.
Na mwandishi mmoja aliweza kuandika na kusema ya kwamba heshima kuu huko mbinguni ambayo tutakayoipata taweza kutokana na unyenyekevu mkuu tuliokuwa nao hapa ulimwenguni. Si kule kujiinua kwetu, kujisifu kwetu au kujitegemea kwetu hapa duniani, bali unyenyekevu ambao tulionyesha kwake Mungu. Hatuombe. Kwa kweli Mungu wetu, tunapolisoma neno lako na kutambua ya kwamba linazungumzia hali zetu, tunakuwa wenye kunyenyekea na kusema kwamba kweli sisi tumetenda dhambi machoni pako kwa njia nyingi. Tumekuwa wenye hata wakati mwingine kufuata namna au matamanio ya mioyo hii yetu ambayo tuliona kwamba ni danganyifu. Hata kwa wakati mwingine mambo ya ulimwengu huu yamekuwa yenye kutufanya kukosa kuona ukuu na utukufu wako, na hivyo kukosa hata kukutii na kunyenyekea kwako ipasavyo. Kwa haya tunaomba kwamba uweze kuturehemu na uweze kutupatia mioyo iliyonyenyekea, iliyobondeka, mioyo iliyotiifu kwako, mioyo ambayo hata itaweza kulilia wewe na kuhuzunika tunapoanguka dhambini, na hata mioyo ambayo itaweza kuhuzunika kwa ajili ya dhambi za wale walio karibu nasi hapa kanisani, katika familia zetu, majirani zetu, hata katika nchi yetu. Taweza kuhuzunika kuhusu dhambi na kuweza kuomba kwamba uweze kuokoa na hata kuchukua jukumu la kuweza kuambia wengine kuhusu habari hii njema iliyoko ndani ya mwanao Yesu Kristo. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.